Inaitwa Ismail Idi Doa wa kijiji cha Kiteo Nkundusi.
Ujio wa shehe wa mkoa umejifunza nini kwako?
Mimi nimejifunza mazuri sana kufuatana na kwanza, ametuletea elimu nzuri kufuatana na mchango mzuri wa maendeleo kidini. Naam.
Labda mliposikia ujio wa shehe wa mkoa, waumini wa hapa Pahi ilikuweje? Maana yake kuna wengine ndio kwanza wanamuona shehe wa mkoa.
Tumefarajika sana kwanza kumuona Sheikh mkoa na kisha ni msaidizi wa mufti wa Tanzania kwa neema zake alizotuletea, kwanza kutusikia wito wetu mpaka akaja hapo kwa gharama zake, na tunashukuru kwa hilo, na tunaomba aendelee kushirikiana na sisi kama Waislamu wa kijiji cha Kiteo.
Tumekuwa tukiona maeneo mengine hususan nchi za wenzetu hata Tanzania, Waislamu kwa Waislamu wamekuwa wakiwa na migogoro. Labda hapa kwenu Pahi pakoje?
Inshallah Mwenyezi Mungu kwa hapo ametujalia, kwa mgogoro hatuna, bali tunaomba tu tupate maendeleo, tuzidishe maendeleo ya dini. Naam.
Maendeleo gani ambayo sasa mnataka?
Madrasa tupate elimu kwa zaidi na tupate walimu, maana tuna mwalimu mmoja hapa. Hapa tulipo tuna madrasa lakini tuna mwalimu mmoja.
Wilaya Kondoa ni miongoni mwa wilaya Tanzania zinazosifika kuwa na Waislamu wengi, lakini vile vile kuwa na wasomi wazuri wa dini. Labda kwa nini mnakuwa na mwalimu mmoja hapa?
Ni ufuatana na uchache wa kiwango tu cha riziki tulionayo, ndio maana tumekosa kupata walimu zaidi, maana tunawalipa sisi wenyewe kwa nguvu zetu. Naam.
Unawaambia nini watazamaji hususan Waislamu ambao wanapenda sana kuisaidia dini yao na kuweza kusonga mbele ili waweze sasa na wewe kuweza kutia mchango wao, unawaambia nini?
Naomba sana wahisani na Waislamu wote walioko Tanzania tupate angalau msaada wa kutusaidia mwalimu na tusaidiane kuchangiana angalau sadaka.
Kwa jina naitwa Jamila Ngonyani, naishi katika kijiji cha Kundusi, wilaya ya Kondoa, tarafa ya Pahi.
Umejifunza nini ujio wa shehe wa mkoa?
Nimejifunza mengi kutokana na ujio wa shehe wetu wa mkoa, na pia nimeshukuru kwa sababu ni mara yangu ya kwanza ya kumuona shehe wetu wa mkoa, na ni mara ya kwanza mimi kukutana na shehe wangu wa mkoa wa Dodoma.
Labda uliposikia labda mgeni rasmi ni shehe wa mkoa, wewe kama wewe ulijisikiaje pamoja na familia yako?
Nilijisikia furaha sana, tena furaha iliyo kubwa sana, kwa sababu nilikuwa tu nikimsikia huko alikokuwa akiishi, tunasikia tu sauti yake, lakini hatujawahi kumuona.
Kumekuwa kuna changamoto sana nyingi zinazowakabili wakina mama hususan Tanzania na nje ya Tanzania. Labda kwa hapa kwenu, labda changamoto za kina mama ni kama zipi?
Changamoto za kina mama ni kama vile madrasa, mahitaji ya madrasa misikitini. Pia katika madrasa yetu kuna changamoto ambaye madrasa yetu kwa kweli hairidhishi, kwa sababu kama mnavyoiona ilivyo kweli haijakaa mkao wa kimadrasa. Tulikuwa tunahitaji labda kama kuna uwezekano watusaidie ili tuweze kurekebisha madarasa yetu, tusome kwa vizuri, na pia hata wale ambao hawahitaji kuingia madarasani watakuwa na ile hamu ya kuweza kuingia madarasani.
Labda kumekuwa na changamoto kwa wazazi wengi, maadili ya vijana wao kuweza kushuka. Labda nyie kama wazazi hapa, maadili ya vijana wenu hususan watoto wa kike yako vipi?
Kwa kweli baada ya ustazi wetu ambaye ni ustazi wetu, shehe wetu, mwalimu wetu wa madrasa ambaye ni Tamimu, pindi alipotufikia katika kijiji chetu hiki na kuweza kushika madrasa yetu, ni kweli watoto wetu kama wa kike kwa sasa hivi wapo vizuri na wanahudhuria madrasa, isipokuwa wengi wapo mtaani. Hatuelewi ni kwa sababu gani, au ni wazazi wao ndio hawahamasishi watoto kuingia madrasa.
Unawaambia nini sasa wazazi? Toa wito kwa wazazi ambao sasa bado wanaendelea kuwakumbatia watoto wa kike, lakini watoto wa kiume kuweza kujifunza elimu ya dini.
Kwa kweli Mimi binafsi kwa moyo wangu na wasisitiza wazazi wenzangu waweze kuwahamasisha watoto wao waingie madrasa, ili kwa sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema alivyokuja, tulivyoletewa kuwa ni kiongozi wetu, alitutoa katika giza na kutuingiza katika nuru. Kwa hiyo kwa sasa nawahamasisha wazazi wenzangu waweze kuwasukuma watoto wao kuingia madrasa ili waweze kujifundisha na kuelimisha familia zote.